قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. صحيح مسلم.
Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa, tutimizie yatimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nikiwa na walimu wenzangu tumekuja kumzuru mwalimu mwenzetu ambaye kwamba ni mgonjwa, ameparalyze kama mnavyoona kwa ugonjwa wa bardi. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amregeshe siha na afya, na kila mmoja na kila jamii ya Kiislamu Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maradhi na mitihani tulionayo. Kiuhakika umoja wa walimu na maimamu ambao kwamba twajiita UWAMU, lengo letu kuu ni kujuliana hali walimu sisi kwa sisi na maimamu sisi kwa sisi, kuangalia vipi tutaweza kusaidiana. Kwa kichache tunachokipata tunahakikisha kwamba mwalimu mwenzetu aliye na dhiki, aliye na shida, ni sisi wajibu kumfikia na kuweza kumnyoshea mkono wetu. Leo tumekuja hapa kwa kupitia Al Yatim Project. Alhamdulillah, tumshukuru mfadhili aliyosimama na sisi kwa kule kutupa alichotupa. Tumeweza kwa siku ya leo kumtembelea ustadhi. Hata kuzungumza ustadhi hawezi, na hata pia kukaa ni kujishauri, lakini tumependelea akae ili tuweze kuifanya clip kama hii. Namkaribisha mmoja katika maustadhi anayemfahamu zaidi ustadhi wetu huyu atupe kalimatu shukri kwa niaba yake. Kikubwa, msiwasahau walimu, msiwasahau maimamu. Pindi tunaposema maimamu na walimu, twajua twakusudia nini. Na maimamu na walimu ndio waliosimama kupeleka gurudumu la dawa mbele. Leo kwa kusikitisha, imamu si lolote si chochote kwa jamii, na mwalimu wa madarasa si lolote si chochote. Si haki wala si sawa. Kuwadharau wao ni kuidharau dini, na tukidharau dini hatujakuwa Waislamu wa kweli. Chochote ulicho nacho usijali, kwa nia ulionayo, nuia na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tia katika akaunti ya walimu ili iwe ni sadaka yako hapa duniani na kesho akhera, wewe na familia yako, wewe na wazazi wako, kila aliyoko mbele za haki na kila aliyoko hai, mtilie nia kwa chochote utakachokitoa, na Mwenyezi Mungu akubariki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam ustadh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ba'd. Kama alivyotangulia kuzungumza shekhe wetu, chairman wetu wa UWAMU, leo tuko hapa kwa ajili ya kumfanya ziara ndugu yetu ustadhi huyu Suleiman, kutokana na hali yake ya maradhi ambayo imeweza kumpata. Chetu kubwa ni kushukuru kwa Al-Yatim, kwa yule ambaye kwamba amejitolea katika sadaka kama hii, na tuwaomba wengi wazidi kujitolea kwa ajili ya maslahi ya walimu, na kile mtakachokitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuwalipa. Sisi letu ni kuwahimiza tu mzidi kushikamana na walimu, muweze kuchangia juu ya masala ya walimu, kwa sababu hali walimu wanazopitia ni hali ngumu. Na twashukuru kwa msaada yote ambao kwamba mnatufanyia, kila mnachokitoa tukipokea kwa mkono miwili, na jaza yenu iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma rabban nas mudhhibul bas wa anta shafi la shifaa illa shifa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillah rabbil